Really excited to welcome everyone to this briefing.
Karibuni sana kwenye tukio letu la leo ambalo sisi kama kampuni ya Heineken Beverages tuna furaha kutangaza ushirikiano wetu na kampuni ya Mabibo katika ambao walikuwa ni wasambazaji wakubwa ambao wamefanya kazi kubwa kwenye kusambaza bia ya Windhoek, ambayo Windhoek ni bia ambayo imeongezeka kwenye jalada letu ama portfolio yetu, ambayo tumepanua jalada letu kutoka bia mbili, mwanzoni ilikuwa ni Heineken na Desperados. Baada ya ununuzi wa kampuni ya Diesel na Namibia Breweries, kampuni ya Heineken imepanua jalada lake na tumeongeza bidhaa mbalimbali kwenye jalada letu, na moja ya bidhaa ni Windhoek pamoja na sida kama Savanna, kwenye spirits tuna kama Viceroy na Amarula, na pia tuna wines tofauti tofauti kama Fourth Street, Nederburg. Sasa leo jukumu letu kama kampuni ni kuendeleza kuweka furaha kwenye nyuso za watumiaji wetu, na Windhoek kama ambavyo wengi wenu mnaifahamu ni bia ambayo inapendwa kwa ladha yake nzuri na nyororo, na ni bia ambayo watumiaji wake wengi wanafurahia. Sasa Mabibo amekuwa akifanya vizuri kwenye kusambaza kama mtu mwenye haki exclusive ya kusambaza bidhaa za Windhoek, na sasa hivi kwa kuwa imekuwa kwenye jalada letu.
Portfolio that we have. So that is what we think is really exciting for us to share today.
Mabibo sisi ndio tulikuwa waagizaji pekee wa bidhaa za Namibia Breweries kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka huu. Kwa hiyo tulipopata habari kwamba Namibia Breweries imeingia kwenye familia ya Heineken, ndio tukaanza mazungumzo na sisi kwa namna gani na sisi tunaweza tukafanya kazi na Heineken Beverages. Kama wengi mnafahamu, Mabibo tulishawahi kufanya kazi na Heineken Beverages kwa mkataba ambao tulisaini mwaka 1994 mpaka mwaka 1912. Kwa hiyo tuna furaha sana kubwa, yani tunaweza kusema kwamba tumerudi nyumbani. Heineken Beverages ni familia, na labda cha msingi naweza kueleza kwa nini tumeamua kusaini mkataba na Heineken Beverages. La kwanza ni kwamba biashara ya kuingiza bidhaa ya Windhoek kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kwetu sisi kutokana na ukosekanaji wa dola ya Kimarekani. Kwa hiyo dola